Mtazamaji wa Mandai TV, karibu katika sehemu pekee hapa kupitia Mandai TV unaweza kujifunza ama kujua vitu kwa kina zaidi. Mimi naitwa Kiawike JR, mtu pekee ambaye nakupa notification na habari mbalimbali kutoka hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Mwanafunzi Saada Kedea mwenye umri wa miaka 14 wa darasa la 4 katika shule ya msingi Shinamwenda mkoani Geita amefariki dunia kwa kujinyonga kwa kamba ya mti ambayo alifunga kwenye mti. RPC wa Geita Eli Mwaipambe amesema chanzo cha kifo hicho ni kwamba mwanafunzi huyo alikuwa analazimishwa kutoka kijijini kwao na kwenda kijiji cha Shinamwenda kusoma kwa kutembea kwa miguu. Baada ya baiskeli yake kuharibika ndipo alipokasirika na kwenda kujinyonga. Nanukuu, chanzo cha kifo ni kwamba mwanafunzi huyo alikuwa analazimishwa kwenda kijiji jirani kusoma kwa kutumia miguu. Baada ya baiskeli yake kuharibika ndipo alipokasirika na kwenda kujinyonga. Sasa hii ni taarifa kutokea pale Geita ambako mtoto huyo amejinyonga baada ya kuona hali ya yeye kutembea kwa mguu kama si hali nzuri, kwa hiyo ndipo akaamua kufanya hilo tukio. Mimi naitwa Kiawike JR, mtu pekee ambaye nakupa notification na habari mbalimbali kutoka hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania.